Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu wanamshambulia kweli kweli Diamond Platnumz kutokana na maelezo ambayo jamaa akaweza kuyaweka kwamba alichokuwa anakimaanisha ni watu wapambane, hata hao wanasiasa ambao watu wanawaona kwamba ni watetezi wao, hao wapinzani wapo kazini kwao pia, na walifanya kazi kupata hizo nafasi ambazo leo wako nazo. Kwa hivyo hapo hapo kazini kwao. Kwa hivyo Diamond Platnumz anasisitiza kwamba hakuna kiongozi ambaye ataingia madarakani na kukuletea we pesa mfukoni. Moja, inatakiwa kwanza uwe na kitu ambacho unajishughulisha nacho, uhangaikia fursa, ufukuzie ndoto zako. Kiongozi anakuja kukutengenezea mazingira ya wewe kutimiza ndoto zako, lakini sio kukaa na kuhamasishwa kwamba kiongozi fulani akichaguliwa ndo wananchi wote watapata pesa. Jamaa anasema hakuna kiongozi ambaye atamaliza shida zote. Akamlenga pia na Mange Kimambi kwamba wengine wapo nje ya nchi wanahamasisha watu kuandamana, wakiingia barabarani ukavunjwa miguu, familia yako ndo inabaki na masikitiko, wao wako huko nje wanakula bata. So akasema kijana pambana, na sio kulalamikia serikali. Jamaa anasema hata Musa kipindi anamuomba Mungu amsaidie aliulizwa kwanza una nini? Musa akasema nina fimbo. Akaambiwa basi tumia hiyo fimbo kuchapa bahari igawanyike na umpite. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu anasema Chibu alichokimaanisha kingine na wao wamemaanisha kingine. Tujitahidi kufanya kazi ndugu zangu. Anasema santa fanyaje na mkubali mwamba. Anyway, mimi kiroho safi kabisa nimekuelewa our Platnumz. Kwanza ulitukana eti fanyeni kazi, akaweka pale tusi kidogo. Anasema by the way, na anasema naye anamtukana. Haya. Ila papa Diamond Platnumz, moja, aliyekwambia tunataka hela ni nani? Mbili, aliyekwambia tunalala miaka tunalalamika amehivyoandika, tunalalamika bila kufanya kazi ni nani? Tatu, anakukumbusha hakuna wewe bila sisi. Na nne, kamwe hakuna amani bila uhuru. Tano, umetokosea kinoma, umetukwaza kinoma sisi mashabiki zako. Tuombe msamaha yaishe, la sivyo hii kitu itakuja kukutesa baadaye. Walai kabisa. Ila ni kwa nini umekubali kumiksi kazi na chama? Da, anasema ungepiga hela tu zao then ukakaa kimya. Umekuwaje ise? Mi mwenyewe na kuamini kinoma, ila kwa hiki ambacho umekizungumza, haya maneno yako baba, hapana. Asema kaka Diamond Platnumz alipoa sana mitandaoni siku hizi bila kujibusti kwa kijambo fulani mitandaoni, hasikike kabisa. Sijui kwa nini siku hizi peji za umbea hazina amshaamsha za wasanii. Wameona bora hata video za TikTok zimechangamka kidogo kuliko wasanii. Kwa hivyo mtu asipopata namna ili aongelewe, unaweza maliza hata wiki hujaona msanii kapostiwa kwa peji ya umbea. So tumwacheni tu jamani. Jamani kaeni mkijua hakuna kiongozi wa kibinadamu ambaye atafanya shida za wanadamu ziishe. Cha muhimu tupige kazi, kila mtu kwenye sekta yake. Pili, usitake wasanii waipende serikali wakaharibu kwamba usitake wasanii waiponde serikali wakaharibu maisha yao. We kama unaona wanaonewa, ingia, we kama unaona unaonewa, ingia barabarani, pambana na serikali. Watu wamejitengenezea brandi zao, wana ushirikiano na serikali, alafu unataka waanze kuikosoa. Chapeni kazi, tuacheni lawama. So huyu hapa muungana na Diamond Platnumz mazima. Ni kweli kabisa, hata yeye Diamond Platnumz haya yote anayoyaandika pengine yupo kazini, pengine ashalipwa aandike, au yupo kuzipambania ndoto zake katika kuambia watu waamke waamke. Huyu anasema anajua hatuna cha kumfanya, na kesho akitoa wimbo tunaenda mjini YouTube kama kawaida yetu na simu zetu hizi. Sasa hatuna kazi na hizi simu, sijui tunanunulia nini? Haya bwana, anayejiona ana bidii, anajiona na bidii, kumbe juhudi zake Ni Allah na pia sisi. Yeye anaiomba dunia na sio pepo. Tumwache na Mungu wake. Walishapita wenye nafasi zaidi yake na wamerudi kwa aliye waumba. Yani mimi nilikuwa namkubali sana, ila nimemuona ni chawa wa wanasiasa. Sisi walala hoi, kumbe hata hatujali kabisa. Huyu anasema je, watu kupaza sauti na kuandamana kuhusu jamaa zao kutekwa ni kosa? Je, kuandamana na kupaza au kupaza sauti kuhusu usafiri kuboreshwa ni kosa? Je, kupaza sauti au kuandamana kuhusu huduma za hospitali zizingatiwe ni kosa? Mfano, je, wewe kama mwanamuziki kodi imepanda kwa kasi zaidi kwenye kazi yako ya sanaa na ukaamua kupaza sauti kwa serikali au hata kuandamana ili upate haki yako, je, ni kosa? Au utaamua kunyamaza ukubali uonevu kisa tu hiyo serikali ni kazi yake, inajua cha kufanya? Mi naona umepindisha maneno kutaka kujisafisha fulani hivi, ila pia inaonyesha uelewa wako ulivyo hafifu. Watu wataendelea kupaza sauti hata kama kuandamana kama vitu havipo sawa, ila haimaanishi wataacha kazi zao. Hata tunachoomba ni justice na vitu kuboreshwa kwa asilimia fulani, hata kama sio vyote. We utaona kila kitu sawa kozi una pesa, ila tambua hata mwenye pesa hakuna sehemu pia atakwama. Kuna sehemu pia atakwama na atahitaji msaada. Akasahau kabisa kipindi kuna kipindi alikuwaga analalamika anaonewa, anakatwa sana kodi kama sio Mtanzania, mpaka aliweka nia ya kuhama nchi. Kweli aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Hapo anajiona motivational speaker mwenyewe, lakini angejua sisi tunapiga kazi kwelikweli. Lakini je, kodi tunazoongezewa, yani mtu anapiga kazi huku anaendelea kudidimizwa. Kwa hivyo tukae tu kimya. Kuna mambo yasipoenda sawa, watu lazima washtue serikali kwa sababu ndo wenye mfumo wa kuendesha maisha ya raia. Huyu jamaa akili hamna kumbe. Ngoja niishie hapa. Du. Wizkid, Davido wote walisaidia wananchi kwenye EndSARS. Protest. Burna Boy alitoa mpaka nyimbo. Swala la nchi huwezi kutoa mifano na target ya mtu mmoja mmoja. Kubali tu kwamba wanakulipa vizuri na kukufanyia wepesi kwenye biashara zako, ndio maana uko upande wao.